Naam, tuelekee katika eneo la Pwani. Viongozi wanaunga mkono serikali iliyopo mamlakani wamemtuhumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kuchochea migawanyiko ya kikabila wakati joto la kisiasa linaendelea kupanda kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kauli hizo zilitolewa katika hafla mazishi kwenye kaunti ya Kilifi, huku viongozi wakitoa wito wa kuimarishwa kwa umoja wa kitaifa na kuachana na siasa za ukabila. Mwandishi wetu Violet Auma anaripoti zaidi.
Kwa utaratibu tutaweza.
Mazishi ya mamake mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya, marehemu Dorothy Baya, katika kijiji cha Dabaso yaligeuka kuwa jukwaa la kisiasa, huku viongozi wanaounga mkono serikali wakimkosoa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa matamshi waliodai kuwa yanachochea mgawanyiko.
Mtu amwambie asaidie wenzake. Yeye angelikuwa president kama hakukuwa William.
Mambo matatu ambayo yanaweza kuharibu nchi yetu ikaisha kabisa ni ukabila, hizo siasa za chuki na ufisadi.
Huwezi kuwa kiongozi umestaafu unahubiri ukabila. Huwezi kukaa kwa madhabahu kama hii unahubiri ukabila.
Wakati umestaafu, jukumu yako ni kushika mkono wale wanaokuja, sio wewe unakuwa sasa ndio bingwa wa uchochezi.
Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli pamoja na viongozi wengine wamesema matamshi ya rais huyo wa zamani yanaweza kuchochea Wakenya kikabila, wakidai pia kuwa upinzani hauna mkakati madhubuti kwa Wakenya.
Hapa Kenya sasa hivi hatuna upinzani. Kuna wanasiasa waliofeli ama walioshindwa na wakahapa hate. Hate is different from politics.
Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na mwenzake wa seneti Amason Kingi waliwataka Wakenya kudumisha amani na mshikamano.
Kuendelea kueneza injili ya umoja, kuchapa kazi na kupanda merikebu ya kuelekea Singapore. Na Singapore sio ati Mung'ara atapanda ndege aende Singapore. Tukitengeneza barabara mzuri, hiyo ni Singapore. Tukiwa matibabu mzuri, hiyo ni Singapore. Rome was not built in a day, but the Romans were there to build it. Kenyans must stand together as one.
Kwamba siku rais yuko hapa, sote tunazungumza kwa madaha na ushupavu, lakini wakati hayupo tunaanza kucheza ile nyimbo ya Kigiriama ile ambayo unatoka jasho lakini huendi popote.
Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir alitoa wito wa ushirikiano wa kisiasa kati ya vyama mbalimbali ili kuharakisha maendeleo katika eneo la Pwani.
Tumefika hadi sasa hivi tunamwacha rais anapigana hivi vita. Waswahili wanasema ya kwa kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Wale ambao kwamba wanafaa kukiuza kile kizuri, sisi tunakaa wenyewe kwa wenyewe tunapigana matope.
Hali kadhalika alisisitiza umuhimu wa mfumo wa serikali jumuishi, ukipenda broad based, akiangazia pia swala la muda mrefu la baadhi ya wakazi wa Pwani kukosa vitambulisho vya kitaifa na kutoa wito wa juhudi za pamoja ili kuhakikisha usawa na ujumuishaji. Violet Auma, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate angalau tama la maji, nikirejea ni taarifa zaidi, usiende mbali.